Zaidi ya wanawake wajawazito 2000 wameshiriki katika mbio za Mamathon Korogwe zilizoandaliwa na ofisi ya mkuu wa wilaya ya Korogwe ili kuhamasisha ufanyaji wa mazoezi kwa wakina mama wajawazito. Mbio hizo zilizojulikana kama Mamathon, yaani mwendo wa mama, zimeanzia katika ofisi ya mkuu wa wilaya ya Korogwe hadi viwanja vya shule ya msingi Mazoezi na kufuatiwa na ugawaji wa vifaa vya kujifungulia pamoja na zawadi mbalimbali kwa wamama hao. Akizungumza mbele ya wamama hao, mkuu wa wilaya ya Korogwe Mheshimiwa Joketi Mwegelo amesema lengo kuu la mbio hizo ni kusapoti juhudi za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania za kumsaidia mwanamke na kuwaasa wanawake kuwa na utamaduni wa kwenda kujifungulia hospitali kwa usalama wa afya zao.
Lakini ndugu mgeni rasmi, niseme tu kazi kubwa inafanywa na serikali yetu ya awamu ya sita katika kuboresha miundombinu za huduma mbalimbali ikiwemo huduma ya afya. Na Mheshimiwa Rais akiwa kama mwanamama namba moja ndani ya taifa letu anaguswa na masuala mbalimbali ya kina mama na watoto. Na sisi leo hii tukasema iwe ni siku ya kuenzi yale mema na mazuri ambayo Mheshimiwa Rais kupitia serikali yake ya awamu ya sita anayafanya kwa Watanzania na hususan kwenye kundi la kina mama na watoto. Kwa hiyo tumefanya hili tukio mahususi kabisa kumsemea Mheshimiwa Rais wetu, Mheshimiwa Rais ambaye ni rais wa kwanza mwanamke kutokea kwenye historia ya Tanzania, na ameibeba ajenda ya mwanamama, mama na mtoto. Kwa hiyo hili tukio sio tukio tu la kutembea, na ndio maana tumesema kauli mbiu yetu ni mwendo wa mama, ambao mwendo wa mama inaweza kuwa na tafsiri nyingi, lakini sisi tafsiri ambayo tunakwenda nayo ni mwendo alioanza Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan siku aliposhika hatamu ya nchi yetu tukufu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na jinsi alivyokuwa shupavu katika kuendesha gurudumu la maendeleo kwa wananchi. Na niendelee kusisitiza kwa kina mama wajawazito, serikali yenu imesogeza huduma za afya kwenye maeneo yenu. Kwa hapa Korogwe mji hakuna kata ambayo haina huduma ya afya. Mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi wilaya upo, makofi mengi kwake, yeye ni shahidi. Tutazungumza mengine ya huduma na kadhalika, lakini miundombinu ipo. Tunasogeza huduma karibu nanyi ili sasa muweze kutumia hii miundombinu kwa ajili ya kujenga afya zenu. Hatutarajii baada ya tukio la leo tunasikia kina mama mmeamua kujifungua nyumbani. Sio salama, sio salama. Tujifungue kwenye vituo vya afya, kwenye mazahanati, kwenye hospitali ya wilaya.
Aidha, mgeni rasmi ambaye ni mwenyekiti wa UWT Taifa Mary Chatanda amesema anamshukuru mkuu wa wilaya kwa kumkaribisha kuwa mgeni rasmi katika tukio hilo na kumpongeza kwa kufanya tukio hilo la kihistoria katika wilaya ya Korogwe.
Kwa kweli jambo hili linafaa kupongezwa, kwani inawezekana kabisa wapo kina mama wajawazito waliokuwa wanashindwa kabisa kupata vipimo hivyo kutokana na changamoto ya kiuchumi ndani ya familia zao. Hongera sana mwanangu Joketi kwa utaratibu mzuri huu. Ndugu mkuu wa wilaya, kina mama wenzangu na wageni waalikwa, nimetoka kupokea msaada wa vifaa tiba kwa ajili ya vituo vyenu vya afya kwa hospitali ya wilaya. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati na kwa niaba ya wakazi wa Korogwe, hasa kina mama, kwa msaada huu mkubwa kutoka kwa wadau walioshiriki katika kuandaa mbio hizi. Msaada huu wa vifaa tiba unakwenda kuungana na vifaa tiba vilivyoletwa na serikali yetu ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, na hivyo kuleta mapinduzi makubwa katika utoaji wa huduma ya afya wilayani kwetu Korogwe. Asanteni sana. Mwenyezi Mungu aongeze pale palipopungua kwa ajili ya msaada huu kwa wale wote ambao wamechangia.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Pangani Mheshimiwa Zainab Abdalla amesema anampongeza DC Joketi kwa kuandaa jambo hilo kubwa, ambapo Mheshimiwa Zainab amemuunga mkono DC Joketi kwa kuchangia kiasi cha shilingi milioni 3 ili zoezi hilo liwe endelevu, huku mstahiki meya wa Temeke Abdalla Mtinika akimpongeza na kuchangia shilingi milioni 2.
Mheshimiwa Joketi ameupiga mwingi sana akiwa Kisarawe. Mheshimiwa Joketi ameupiga mwingi sana akiwa Temeke na leo meya wa Temeke.
Temeke ameonyesha wazi kwamba Jokate Temeke amefanya kazi nzuri sana, lakini Mheshimiwa Rais amewapendelea Wanakorogwe, amewaletea jembe la kazi Korogwe. Korogwe oye! Na hili zoezi kwa kuwa litakuwa endelevu, Mheshimiwa DC pacha wangu, nakuahidi ulipo nipo, nitakuunga mkono. Pangani tutakuunga mkono na Tanga tutaendelea kukuunga mkono. Lakini kama pacha wako kwa kazi uloifanya, na mimi nitaunga mkono kwa kuchangia shilingi milioni 3. Korogwe oye!
Hatuna shaka wewe ni mbunifu na umetufanyia mengi mazuri Temeke. Naamini Wanakorogwe wataendelea kufaidi yale mazuri. La mwisho, ndugu zangu, tunapomuona mama yoyote tunamuona Mama Samia Suluhu Hassan, si ndio? Tunapomuona Jokate tunamuona Mama Samia, tukimuona Mama Chatanda tunamuona Mama Samia. Naamini tukio hili Mama Samia ana baraka zake. Wapo wamama wajawazito, wapo watoto, naamini Mama Samia wote anawapenda. Na kwa kuwa Mama Samia ndio kiongozi wetu, basi naamini jambo hili litaendelezwa na Wanakorogwe watalibeba kwa kumwenzi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa niaba ya Wanatemeke, Mheshimiwa DC tachangia milioni 2 kuongeza kidogo katika kutia nguvu.